Refresh.
And lastly, tupo na mshiriki namba 1 ambaye ni Leonardo. Hapa ametuzungumzia kuhusiana na siri ya mafanikio yake, safari nzima ya Cheka Tu ilikuwa vipi kuanzia mwanzo alivyoanza hadi kufikia fainali na kufanikiwa kushinda kama mshindi namba 1. Lakini pia ametoa ushauri kwa washiriki wenzake walioshindwa na vijana mtaani ambapo hawakuamini kuhusiana na Cheka Tu and pengine walikuwa wakivunjika moyo kwa namna moja ama nyingine. Hear him out.
Furaha ni kubwa sana kwa sababu stand up comedy kwa Kiswahili nimeanza mwaka huu Januari. Kwa na miezi kama 9 hivi nafanya Kiswahili. Na miezi 9 kuanza na mwisho wa siku kutoka na kitu kama hiki ni achievement kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na mchuano ulikuwa mkubwa sana kwa sababu bado nilikuwa mpya mpya kwenye Kiswahili. Alafu watu ni wengi, ni washindani, wameshinda mikoa yao nini, kukutana group zima walikuwa kila mtu ana strength yake fulani hivi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa inanitisha, ila mwisho wa siku unaamini unachokiamini, unamwamini Mungu, unapiga kazi tu na matokeo yametokea.
Kwenye Kiswahili maana yake kwa hujazoea kuchekesha kwa Kiswahili.
Ya, nilianza comedy kwa English na miaka 2 sasa hivi kwenye English. Na nakumbuka nilipiga show chuoni kwetu, chuo cha maji, kwa Kiingereza, wakanipiga na chupa 8 nakumbuka. Ila leo usiku naenda ku pop champagne bottles 8 kulipizia zile. Kwa hiyo yeah, Kiswahili nimeanza mwaka huu. So mwezi wa kwanza. Yeah, nacheka tu amenisaidia ku develop comedy yangu kwa Kiswahili. Bila kumsahau aliyenishauri niingie kwenye Kiswahili, comedian Saburi Saidi ndo amenishauri. Kwa hiyo
Nataka nijue usiku wa kuamkia Ijumaa ambayo siku ya fainali, ulikuwa kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya? Nataka tujue siri ya mafanikio pia mojawapo ni ipi?
Kwanza kabisa show iliyopita ya semifinal haikuwa nzuri sana kwangu. Kwa cha kufanya hapo nilitaka nijifunze nimekosea wapi na ili nirekebishe hilo swala na kujitahidi nisiwe na story nyingi sana. Na ni punch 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 punch, na nadhani imesaidia sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama kawaida. Okay, kwanza ningependa kumshukuru bibi yangu. Maana mashindano alivyoanza alinipigia simu akaniambia, kijana, vipi utaendelea na dini yako au nikuongezee nguvu? Nikamwambia bibi, kata ushanga, hamna namna. Finali nipo sasa. Makofi kwa bibi jamani. Tanzania wewe. Swala ni kuanza. Yaani ukiwa na idea inabidi uanze, kwa sababu nafikiria nadhani kwamba wengi ambao wameshindwa ni kwa sababu hawana muda mrefu bado kwenye tasnia labda hivi au hivi. Kwa hiyo anza, fanya leo, kesho, kesho kutwa utakuwa bora tu, na hamna ambaye atasema labda wanapendelewa na watu wao nini. Kwa hiyo ni kufanya tu. Fanya, muamini Mungu, utapiga fresh. Yeah, kwa hiyo ushauri wangu ni huo, wafanye, tenda. Yeah.
Unamuonaje mshindi wa pili Eliud?
Kwanza nimpongeze kwa sababu amepiga comeback kubwa sana. Zile za mwanzoni, show za mwanzoni alikuwa mara anaingia danger zone anatoka, na nampongeza sana kwa sababu kutoka kwenye danger zone na kuaminisha watu kwamba hichi kitu mimi nakitaka ni shughuli moja kubwa sana. Kwa hiyo nampongeza sana.
Kingine ningependa kujua, tumepata milioni 10 na kiwanja. Mwingine anaweza kusema da, mimi kiwanja nikajenga baadaye, milioni 10 nikafanya biashara. Wewe mpango wako ipoje?
Kwanza kama nilivyosema kwenye jokes hapo, na mpenzi mjamzito. Kwa hiyo nadhani sasa hivi atakuwa ni kuenjoy tu ili mtoto atengenezwe vizuri. Kwa mtoto aje vizuri, alafu maendeleo ndo yaanze sasa. Na pia kingine, mimi ni comedian, career imeshaanza. Kwa hiyo nitaendelea kufanya production za ideas tofauti tofauti ili niendelee kuwapa watu burudani kabisa.
Refresh.